Nabii mkuu, mbona wakati anaombea watu huwa hatumii jina la Yesu Kristo? Je, au na yeye ni mshirika wa Freemason? Karibu sana mtazamaji katika sehemu nyingine hii ambapo tumekuwa tunaelezea mambo kadha wa kadha. Mimi naitwa Deogratias Feso Diofu. Moja kwa moja pasipo kupoteza wakati niweze kumkaribisha mwalimu wa neno la Mungu aweze kufafanua juu ya hilo. Kabla ya hapo basi nipate kumkaribisha aweze kujitambulisha na baada ya hapo tutaendelea. Mwalimu, karibu sana sasa.
Naam, asante sana.
Ndiyo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson na ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mwalimu wa neno la Mungu.
Yes. Yeah.
Mwalimu, tusipoteze wakati na nabii mkuu, nabii mkuu, mbona huwa hatumii jina la Yesu wakati akiombea watu?
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Yeah, ni mm.
Au ni mshiriki wa Freemason na yeye?
Tutayangalia haya kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiona mtu hatumii jina la Yesu kuwaombea watu, na mimi nakuwa na wasiwasi naye kwamba huyu kweli ni wa upande huu au ni wa upande ule mwingine.
Ndiyo. Make kumekuwa na wasiwasi miongoni mwa watu.
Ehe.
Hii inakuwaje mwalimu?
Sawa sawa. Kabla sijalijibu hilo hapo, kwanza ninataka kwanza anayetufuatilia aweze kuelewa jambo moja la msingi sana na jambo muhimu sana sana. Unajua, tunatakiwa kuangalia fact. Tunatakiwa kuangalia ukweli unaongea nini au unasema nini. Mfano, ndugu zetu Waislamu ukiwaangalia, wale ni watu wanapenda kwenda na fact. Umeona? Ndio maana wengi sana wanaona kwamba mbona kama hawa Waislamu sijui vipi wamekaa namna gani? Kwa nini wanasema wanatukataza sisi tusiseme Yesu ni Mungu? Umeona? Lakini wao kama wao wakwambia we nipe aya tu.
Ndio.
Mimi wewe ukinipa aya inayoonyesha Yesu ni Mungu, mimi nakukubalia.
Anakubali.
Mimi sina tatizo.
Ndio.
Lakini hasa wapendwa, badala ya kumpa yule mtu aya, sisi tunaanza kupiga chenga hivi hivi. Ndilo tatizo linalolisumbua kanisa la Mungu. Nakumbuka mimi na rafiki zangu fulani hivi ni Waislamu. Huwa tunaongea mengi, lakini katika kuongea mengi siku moja waliniuliza pia hilo swali. Wewe utasemaje nini? Utasemaje kwa kwanza Mungu hana mke. Maana mnasema Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hana mke. Na mimi nikamuuliza jambo moja zuri, nikamwambia ndugu yangu, msahafu unasema Mungu husikia pasina masikio. Mungu huongea pasina mdomo. Mungu huona pasina macho. Mungu hutembea pasina miguu. Anashindwaje kuwa na mtoto pasina mke? Umeona?
Ndio.
Basi yule jamaa akasema, we jamaa wewe basi, hilo kidogo nini. Lakini jambo lingine likawa linampa utata kidogo. Anasema, inawezekanaje mkasema Yesu ni mwana wa Mungu na wakati mwingine mnasema Yesu ni Mungu? Inawezekanaje Mungu akazaliwa? Yaani Mungu aingie ndani ya tumbo la mwanamke azaliwe, alafu mseme nini? Na nikamuuliza na mimi jambo moja, nikasema ikiwa Mjapani anaingia ndani ya gari aliloliunda mwenyewe na anaingia ndani, Mungu anashindwaje kuingia ndani ya mtu aliyemtengeneza mwenyewe?
Ni Mungu. Ndio.
Na tunaongea na nini? Na fact, tuweze kujua mambo haya yanakaa namna gani. Kwa hiyo hata huyu anayetufuatilia, badala ya kubisha hiki tunachotaka kukiongelea, yeye jambo la msingi aulize swali, kwa sababu kwenye maswali, kuuliza maswali ndipo tunapojua kwamba je, jambo hili ni kweli au sio kweli.
Tunasema kwamba haupaswi kubisha ama kuanza kukosoa kosoa pasipo kuuliza.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Ehe, pasina kuuliza swali.
Hii inakaaje?
Ehe, ndio.
Hii mbona mmezungumzia kitu hiki?
Yeah.
Hii inakaaje?
Ehe, ndio. Ndio.
Mwalimu.
Asante sana. Swala uliloliuliza, umeuliza kuhusiana na Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwamba kwa nini hatumii jina la Yesu anapoombea watu.
Ndio.
Na hii imekuwa ni watu wengi sana wanataka kujua kwamba ina maana mtu kama hatumii jina la Yesu kuwaombea watu, it means kwamba huyu mtu sasa atakuwa naye ni mshirika wa nani? Wa Freemason. Na ndio maana akitumia jina la Yesu masharti ya Freemason yanakataa. Ndivyo watu wanavyoongea. Sasa ninarudi hapa kulijibu swali lako. Kwanza ni uongo. Huwa anatumia jina la Yesu. Mfano, angalia hii hapa.
Sema sasa, watu watajua kama ndio wenyewe au sio.
Na virusi vya ukimwi.
Ugonjwa wa kifua. Eh?
Na virusi vya ukimwi.
Sasa jamani, huo ni ugonjwa wa kufa au wa nini? Unataka kupona?
Ndiyo.
Unajua Yesu anaweza kukuponya?
Ndiyo. Naomba Baba nisaidie.
Eh?
Naomba nisaidie.
Yesu anaweza kukuponya 100%, 100%. Na hujasafiri bure. Kwani wewe unaishi Arusha?
Kagera Ngara.
Kagera, Ngara.
Ndiyo. Ndiyo.
Na umekuja hapa kwa ndugu kutembea au umekuja kwa ajili hii?
Nimekuja uje kukuona wewe unisaidie.
Kwa hiyo umesafiri kutoka Ngara kunifuata mimi.
Ndiyo.
Haki lazima upone. Lazima upone. Lazima upone. Lazima upone. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Nafikiri umeiona.
Nimeitazama sasa.
Hujaona kwamba Yesu Kristo ametajwa hapo?
Nimeona.
Umeona?
Nimeona kabisa.
Okay, nataka nianze kulifafanusha vizuri kwamba watu wengine wanashindwa kuelewa kwa nini.
Ndio.
Kuna wakati mwingine tumekuwa tukimsikia nabii mkuu akiwa anaongea kwamba kwa niaba ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu ninakusamehe dhambi zako, na lenyewe lilileta mkanganyiko.
Wamekuwa wakihoji sana.
Ehe, Ndio.
Yeye ni nani? Kwani Mungu si yupo?
Ehe, ehe.
Kwani yeye ana mamlaka gani ya kuweza kusamehe watu wakati Mungu yupo?
Ehe, ehe, unaona? Mungu yupo. Yeye nani asamehe watu?
Yeye ni nani?
Wakati anayesamehe dhambi ni Mungu, sio binadamu.
Ni Mungu pekee. Ndiyo.
Wakati yeye ni binadamu tu wa kawaida, kwa nini aanze kusema kwamba anamsamehe mtu dhambi?
Ndiyo. Anasamehe.
Yeye ni nani?
Ndiyo.
Okay, mambo haya yote ndugu yangu Deogratias, tutayaangalia vizuri tu kwa sababu ili jambo lisilete mkanganyiko. Umeona? Nianze kwanza na hili jambo la kusamehe watu dhambi. Katika jambo la kusamehe watu dhambi, naomba nisome kitabu cha Yohana sura ya 20 na mstari utakuwa ni wa 22 na 23.
Ndiyo.
Anasema hivi: naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Kwa mamlaka
Ya kusamehe na kuto kusamehe, Yesu Kristo alishaikabidhi kwa watumishi wake.
alishaikabidhi kwa watumishi wake.
Ndiyo.
Ndiyo. Okay.
Ehe, na ndio maana kwa kulijua hili unaona wenzetu wa Roman Catholic wana akili sana, na unaweza ukawacheka kwamba kwa nini padri ndo anakusamehe dhambi?
Kwa nini Ndiyo.
Kwa nini uende ukatubu kwa padri badala ya kutubu kwa Mungu?
Kwa Mungu
Wanaujua huu mstari vizuri kwamba yule akishakuwa ni kiongozi, ameshakuwa ni padri, yule ndo ana uwezo, amepewa mamlaka ya kukusamehe dhambi au asikusamehe dhambi.
ameshapewa mamlaka.
Na asipokusamehe ni hata mbingu yenyewe inajua kweli hajakusamehe. Lakini walokole tumekuwa stubborn sana, sijui ni nini kilichoturoga, yani hatuelewi haya mambo. Mchungaji wako mahali ulipo ana uwezo wa kukusamehe dhambi, ana uwezo wa kutokukusamehe dhambi kwa sababu mamlaka hiyo amepewa. Niongeze andiko lingine kabla sijakupa mfano.
Ndiyo.
Mimi hupenda sana kuongea kwa mifano.
Na ni kitu ambacho hata Yesu alikuwa akitumia mifano.
Ehe. Yeah. Mifano mingi.
Ndiyo, na miongoni mwa mifano, miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa akivisema, alisema kwamba usipoelewa mifano ya duniani huwezi elewa.
Yes. Ehe. Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio, ya mbinguni huwezi ukaelewa kwa sababu haujui mifano.
Kwa hiyo lazima tuambiwe mifano. Ndiyo.
Yes. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Timotheo wa kwanza 1:20. Huyu ni Mtume Paulo anaongea na mtoto wake nani? Timotheo. Mstari wa 20 anasema, katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Wewe Paulo ni nani hata utoe watu umpe shetani awafundishe adabu? Ni wewe uliyewaumba? No, ni kwa sababu Mtume Paulo anayo hiyo mamlaka.
Amepewa na Bwana wetu Yesu Kristo ya kufanya hivyo. Ndio sasa ukija ukirudi hapa, nakumbuka wakati fulani, wakati naendesha gari, nili overtake mahali ambapo haparuhusiwi ku overtake. Kumbe mbele kuna askari. Unajua barabarani, zile alama za barabarani, kutokufuata zile sheria za barabarani. Kuna mahali ukuta ule mstari mweupe wa katikati umeenda tu hivi, hauruhusiwi ku overtake. Hata kama wa mbele yako ana spidi ndogo kama ya kibajaji, hauruhusiwi kumuovertake kwa sababu pale mahali haparuhusu. Nika overtake tu, nime overtake, nafika mbele, askari ananisimamisha, ananiambia weka gari pembeni. Anaambia unajua kosa lako ulilolifanya? Nikamwambia afande, kweli nalijua. Akaambia sawa, shuka hapa nakuandikia faini. Unajua nilichomwambia? Nikamwambia ninaomba unisamee ndugu yangu, nilikuwa nina haraka na nikaona huyu wa mbele yangu anaenda mwendo wa polepole kweli, ninaomba unisamee. Akaniangalia akasema, kwa nini nikusamee? Hebu nipe sababu ya kukusamee. Nikamwambia kwa sababu wewe unayo mamlaka ya kunisamee au kunifungia dhambi. Na akaniuliza hiyo mamlaka nimeitoa wapi kwani? Nikamwambia najua Kaisari amekupa hiyo mamlaka, kwa hiyo wewe usiponisamee basi Kaisari hajanisamee. Kwa hiyo manake wewe unamuwakilisha nani? Kaisari. Akaniambia haya, nenda. Wakati huo mbele yangu kuna mtu mwingine ameshaandikiwa faini, anaambiwa hii nenda kalipe. Kipindi kile tulikuwa tunaandikiwa, tofauti na sasa tunalipa tu kwenye nini, kwa njia ya simu, lakini kipindi kile ilikuwa ni ya kuandikiwa. Sasa hebu angalia hilo jambo, huyu ameweza kunisamehe mimi dhambi niliyoitenda, lakini wakati nafika mbele yake hakuanza kunieleza, unajua mimi ni askari, unajua mimi nimesomeshwa na serikali ya Tanzania na baadaye nikahitimu, na nilipohitimu nikaenda nikapewa mamlaka hii unayo. No, yani hahitaji kujieleza, haongei mambo mengi.
Ameshakabidhiwa.
Ameshakabidhiwa hiyo mamlaka, anayo.
Ndiyo.
Yeye akikusamehe ujue ni Kaisari amekusamehe. Yeye asipokusamehe ujue ni Kaisari hajakusamehe. Ndivyo ilivyo kwa hawa watumishi wa Mungu. Sio nabii mkuu peke yake huyu Mheshimiwa Dr. Geordavie. No, na watumishi wa Mungu wengine wengi. Tuna watumishi wa Mungu wengi. Wacha tuongelee hapa kwetu Tanzania. Ukiacha na nchi zingine pia wapo watumishi, lakini wacha tuongelee hapa kwetu. Tuna watumishi wa Mungu wengi pia. Kwa hiyo tunarudi sasa kwamba kutumia jina la Yesu kwenye kila kitu kwanza ni hatua. Ninaomba nikupe mstari mmoja hapa Bwana Deogratias. Mimi najua wewe ukinielewa na huyu anayetufuatilia atakuwa amenielewa naye pia.
Hakika kabisa.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4. Anasema basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Mstari wa 5 anasema tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. 6 anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mtu akiokoka huyu anakuwa anatumia ile karama ya Roho Mtakatifu. Karama ya Roho Mtakatifu ndio utasikia, wewe sasa hebu nenda kakemee lile pepo. Ninakuamuru kwa jina la Yesu toka, na lile pepo linafanyaje?
Toka.
Linaondoka. Lakini sasa mtu akishafikia kwenye huduma, napoongelea huduma naongelea zile tano kulingana na Waefeso 4:11 kwamba alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Lengo ni kujenga mwili wa Kristo. Mtu akishakuwa kwenye hizi huduma tano, huyu mtu it means kwamba ameshaaminiwa. Nafikiri unanipata vizuri. Yaani hata asipo yani akikuombea wewe, hata asiposema kwa jina la Yesu, zile nguvu za giza zilizoko ndani yako zinaelewa huyu mtu ni wa ufalme gani. Unanipata vizuri eh? Wewe ukinielewa najua wamenielewa.
Umenielewa? Ndio.
Yani zile nguvu za giza ndani ya yule mtu anayemhudumia, yani hata asiposema na kuamuru kwa jina la Yesu, hata akimwambia haya ondoka, yani zile nguvu za giza automatic zinajua hii mamlaka ni mamlaka ipi inayoniambia ondoka. Unaona? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sasa watu wengi, wapendwa wengi, hatujalielewa bado. Kwa hiyo ukiangalia mfano nabii mkuu anavyofanya na ukiangalia na watumishi wengine, mfano unaona mtumishi anamwambia mtu nimekufungua. Sasa anamfungua yeye nani? Kwa nini asiseme namfungua kwa jina la Yesu? No, hiyo level mtu akishafikia level ya kuwa yeye amekuwa kwenye hizi huduma tano, yani hahitaji kusema tena kwa jina la Yesu ondoka, kwa sababu wewe uliye na shida, wewe yani zile nguvu za giza zilizoko ndani ya huyu mtu mwenye shida zinaelewa hii mamlaka inayoniamrisha ni mamlaka ya wapi. Ndio maana Yesu aliongea hivi kitabu cha Yohana 14:12. Labda ningesoma Tuweze kuona hapo Yesu Kristo alichokiongea kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Alisema hivi: amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo it means kwamba Yesu ameruhusu hilo jambo. Sasa watu wasemaga huyu anamuibia Mungu utukufu. No, huwezi ukaiba utukufu wa Mungu na Mungu akakuangalia. Yesu Kristo ameruhusu hilo jambo kwa watumishi wake wafanye kazi aliyofanya Yesu, tena na kubwa kuliko hiyo. Alafu akawaambia kitu kimoja, akasema ila kumbukeni, mtume si mkuu kuliko aliyemtuma. Aliwaambia mnaweza mkaperform miujiza ambayo hata mimi nilipokuwa duniani sikuwahi kuifanya, lakini mkumbuke tu kwamba nyinyi sio wakubwa kuliko bosi wenu mimi niliyoko.
Mkuu atabaki pale pale.
Mkuu niko pale pale, na nyinyi mkiperform zaidi mimi niko proud of, yani na nyinyi kwamba ninajivunia vijana nimekuza hawa.
Anajivunia nimeweka watu wangu wanafanya kazi kweli kweli.
Ndio. Nimekuza hawa vijana.
Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine ananiulizaga na hili swali, labda nitumie nafasi hii pia kumjibu. Ananiambia, wewe kwa nini unatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha watu waweke imani kwa watu badala ya kuweka imani kwa Mungu? Na mimi nikaona huyu mtu ni mtu hajui. Kwa sababu leo hii ukiongelea mitume na manabii, Waefeso 2:20 anasema kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Na mitume na manabii sio mawe, mitume na manabii sio wanyama, mitume na manabii sio miti, ni lazima wawe ni watu. Kwa hiyo mtu akisema kwa nini imani yako naiweka kwa watu? Huyo mtu naiweka imani yangu kwake, je ni nani? Je ni kiongozi wa namna gani? Kwa sababu Biblia kitabu cha Waibrania 10:38 anasema maana sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao, bali tumo miongoni mwa wale wenye imani ya kuokoa roho zetu. It means lazima kuwe na watu wenye imani ya kuokoa roho zetu. Ndio maana mimi ninaenda kanisani kwa mchungaji, nimemwamini yule mchungaji kwa sababu yule ana imani ya kuokoa roho yangu mimi. Unanielewa vizuri nikiongea hivyo? Kwa nini? Kwa sababu mamlaka hiyo amepewa na Mungu, yeye aniongoze mimi. Sasa leo hii sisi tunatengeneza kizazi cha namna gani? Mtu anakuambia usiamini watu, we muamini Yesu tu. Swali, Yesu uliwahi kumuona wapi?
Ndio swali hilo.
Ndio swali la kujiuliza.
Ndio kitu ambacho mara kadha wa kadha nimekuwa nikiwashangaa watu wengi sana.
Yes.
Unakuta mtu anasema kwamba kwa nini unaenda kumpigia magoti mtu? Eti unaomba akusamehe.
Akusamehe dhambi. Ye nani?
Ye ni nani? Ndio maswali ambayo watu wengi sana na mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu ni kitu ambacho anapaswa akifahamu kile ambacho nakifafanua wakati huu, kwamba lazima tufungue ufahamu, tuelewe nini hasa ama neno la Mungu linapaswa lifundishwe vipi kwa watu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Ndio
Na ukiongelea hivyo swala la kumpigia magoti mtumishi wa Mungu, ambapo unaenda unaomba msamaha, naomba unisamehe, hilo swala huyu yani kimsingi kwamba ninapigia magoti mamlaka aliyoibeba.
mtumishi wa Mungu ni kwa nini?
Na hilo lieleweke. Simpigii magoti yeye mtu kama mtu. Napigia magoti mamlaka iliyoko ndani yake. Nampigia magoti Yesu Kristo aliyebebwa ndani ya mtumishi huyu wa Mungu. Lakini inakuwa ni shida mtu akwambia wewe mpigie magoti Yesu tu. Okay, sawa, mimi sina shida. Nionyeshe Yesu nitampata wapi? Yaani asimame hivi mbele yangu Yesu, niende nikapiga magoti. Sina shida, wewe nionyeshe. Lakini kama unaamini kwamba ukipeleka sadaka ni Yesu Kristo umempelekea, na wakati unaona pale mbele ni mchungaji amesimama na sadaka unaitoa, unajua kabisa hii sadaka itaenda kwa mchungaji. Kama unaamini hilo, hili linakushinda vipi kuamini? Maana ujue sadaka unapoitoa sio Yesu mbinguni atakula. No, ameweka mifumo huku duniani, watumishi wake ndio wanakula. Unapeleka sadaka kwa mchungaji wako ili mchungaji wako ale. Kama umeweza kulielewa hilo kwamba hii sadaka napeleka kwa Mungu wakati ni mchungaji, sasa kupiga magoti na kushinda nini? Lakini kumpigia magoti au kumsujudia mtumishi wa Mungu alijaanza leo, hata ndani ya Biblia lipo.
Danieli 2:47, ninaomba nisome kama unaniruhusu.
Karibu sana. Karibu sana sasa ili tuweze kupata
Ehe.
uweze kuwafafanulia watu watazamaji wapate kuelewa.
Yes. Ndiyo.
Unajua mtu akishakuwa na uelewa juu ya jambo fulani, naye pia anaweza akamuelewesha mtu mwingine, ili kila mmoja akawa na uelewa wa jambo hilo ambalo unalifafanua wakati huu.
Mtu mwingine, yes. Ehe. Ndiyo.
Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Danieli 2:47 inasema, mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. 48 anasema basi mfalme akamtukuza Danieli. Ala, mimi nilifikiria atasema atamtukuza Mungu. Na ukumbuke huyu ni mfalme wa dunia nzima.
Ndiyo.
Akamtukuza Danieli ambaye alikuwa ni Nebukadneza huyu, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkuu juu ya uliwali wote wa Babeli na uliwali wote juu ya wote wenye hekima na wa Babeli. Lakini nirudi mstari wa 46. Anasema ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Anayetufuatilia angalie Biblia yake. Labda unaweza kusema kana ukasema bwana nimechakachua. Si unaona hapa anasema ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia nani?
Danieli.
Sio Mungu. Lakini swali, je, mfalme Nebukadneza ni kweli alikuwa anamsujudia Danieli kama Danieli? Sio kweli. Alikuwa anasujudia mamlaka ile iliyobebwa, ule ufalme wa Mungu ndani ya Danieli ndo anausujudia. Mtu anapoenda kumsujudia nabii mkuu au mtumishi wa Mungu mwingine yeyote, hamsujudii mtu kama mtu, no, anasujudia mamlaka iliyoko ndani yake, aliyoibeba ile mamlaka. Wewe mimi nikae na kusujudia wewe mtu kama mtu kwa sababu gani? Kwa tuelewe kitu kimoja Bwana Diofu, kwamba hawa watumishi wa Mungu ni mfano wa yule punda aliyekuwa amembeba Yesu Kristo. Yule yani, wakati amembeba Yesu, punda akawa anakanyaga juu ya kanga za watu, wamemtandikia mitende, wamemtandikia vitambaa visafi, anaingia Yerusalemu.
Wakati anaingia Yerusalemu,
Lakini ukumbuke Yesu amepanda juu ya punda, alafu punda anakanyaga sasa kwenye vile nini.
kwenye kanga.
Niliwahi kusikia watu fulani wakasema siku ya pili yake punda akarudi, akaona watu mbona hawatandiki. Lakini akasahau kwamba ni nani? Ni Yesu ndo alikuwa. Kwa hiyo hawa watumishi ukiona wanatandikiwa nguo, ukiona mtu anapiga magoti mbele yake, hampigii magoti mtumishi kama mtumishi, hampigii magoti nabii mkuu. No, anampigia magoti Yesu Kristo ndani ya nabii mkuu. Kwa mambo ya kusema huyu ni mshirika wa Freemason, vitu hivyo haviko. Mtu anayesema ni mshirika wa Freemason labda yeye ndo anaelewa hivyo. Na elimu ya Freemason watu wasidhani kwamba hatuna. Tunayo na tunajua kabisa huyu ni mshirika wa Freemason, huyu ni mtumishi wa Mungu. Mimi hapa naongelea watumishi wa Mungu, hatuongelei washirika wa Freemason hapa. Na kitu kingine watu wajifunze, mimi nasemaga hivi, jifunze kupitisha fedha halali mikononi mwako. Usijifunze kupitisha fedha bandia mikononi mwako kwa sababu hauna matumizi nazo. Kwa maana hiyo ni kwamba jifunze kuangalia manabii wa Mungu wa ukweli, usijifunze kuangalia manabii wa uongo kwa sababu hauna matumizi nao. By the way, hawa wa uongo watakupoteza. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo ili sio kwa nabii mkuu tu ambaye tunamuongelea, lakini hata ukisikia mtumishi mwingine anamwambia mtu nimekufungua, ujue ile mamlaka ameibeba. Hana haja ya kwanza kujielezea mbele ya pepo. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani pepo naanza kuongea naye hivyo, naanza kufanya naye dialogue. Yeye pepo hajui hiyo mamlaka ulionayo. Kama hajui, nenda kasome vizuri basi. Uelewe nini yako. Askari akikukamata njiani aanze kukuambia unajua mimi askari wa Tanzania. No, yani wewe mwenyewe tu, alafu anakuja pale na madaa anakuambia hebu leta leseni yako. Hauanzi kumuuliza hii mamlaka wewe umeitoa wapi? Wewe si unaona anayo. Katika ulimwengu wa roho pia pepo anaangalia hao watumishi wa Mungu akimwambia haya na kuamuru toka. Yaani hata asipotaja jina la Yesu, lakini anajua kabisa hii mamlaka hii hapa wacha nisalende tu.
Hii
Pepo anaamua kufanyaje? Kuondoka.
kuondoka.
Na swala la kutokutumia jina la Yesu halijaanza na watumishi wa leo. Biblia inasema Petro, watu walikuwa wanaweka wagonjwa wao wanaangalia jua linakotokea ili angalau kivuli tu cha Petro kimguse yule mgonjwa, na yule mgonjwa anapona, anaondoka, anaenda nyumbani. Je, kile kivuli kilikuwa kinatumia jina la Yesu pale, kivuli cha Petro? Haya, Biblia inasema hawa kina Paulo alikuwa akihubiri, jasho linamtoka, anachukua kitambaa, anafuta jasho, anaweka. Watu wanachukua zile leso, wanaenda kuwabandikia wagonjwa wao Kwa imani yao ile wagonjwa wanainuka. Je, zile leso kwani zilikuwa mtu anaenda kumwekeza kwa jina la Yesu? No, ni kwa nini? Kwa sababu kitambaa hiki kimetoka kwa mtu aliyeaminiwa na serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, na ile hiyo mamlaka shetani anaijua. Kwa jambo la kwanza, nabii mkuu wanaposema hatumii jina la Yesu ni waongo.
Okay.
Tumeona ile klipu pale mwanzo.
Ndio.
Lakini jambo la pili, hata asipotumia jina la Yesu, mamlaka hiyo amepewa. Biblia ya Kiswahili cha kisasa ile Yohana 20:22 anasema wowote mtakao wasamehe dhambi watakuwa wamesamehewa, na msio wasamehe pia mbingu haitawasamehe. Ndio maana akasema kwamba Yesu Kristo alichokiongea wakati anaondoka akasema, Baba, utukufu ulionipa na mimi nimewapa hawa. Alafu mbele kabisa pale anaendelea anasema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. It means kama hiyo mamlaka amepewa mbinguni na duniani, na hiyo huo utukufu Baba aliyompa akaja akawapa watumishi wake akawavika mabegani, manake na wao wana mamlaka mbinguni na duniani. Ndio maana Yesu akasema, mkiwasamehe watu dhambi duniani, mbinguni wamesamehewa, msipowasamehe duniani, mbinguni hawajasamehewa. Kwa hilo ni jambo la msingi sana. Mtu mwingine, mi naomba tu mtu kama ana swali bora aandike tu kwenye comment kwamba bwana, swali langu ni hili hapa, naomba na lenyewe hili mlifafanue.
Naomba ufafanuzi.
Usiwe unakataa kataa. Ndio maana wenzetu Waislamu wanatushangaa, walokole hatuna akili. Walokole ni kubisha tu, hawana fakti, hawana nini, yani kukubishia tu. Mimi sitaki kusikia. Hautaki kusikia nini? Wewe kaa ujifunze chini. Lakini wenzetu Waislamu ukimuelezea fact, yeye hana shida.
Anakuelewa kabisa.
Anakuambia kwa hili unaloliongea nipe andiko, nipe aya. Ukimpa aya hana shida.
Imeisha.
Ndio maana unaona walokole wengi wanakaa kusema, oh, hawa Waislamu wana mapepo. Wewe ndio una mapepo. Waislamu hawana mapepo bwana. Hawa ni wana wa Mungu, hawa hawana mapepo.
Kabisa, ndio.
Hawa ni watu wa Mungu, hawa wanamwabudu. Wao wanachotaka ni fakti. Hata Biblia inatuambia Waberoya walikuwa ni wastaarabu.
Tuambie.
Walipoona Mtume Paulo amewaambia mambo, waliamua kwanza kuingia kwenye maandiko kuyachunguza. Je, Paulo alichowaambia ndicho kilivyo au Paulo amewadanganya? Hawakuanza tu kubisha. Lakini kulikuwa na watu kule Korinto, wao Paulo akiongea wanafanya fujo, hawataki kuanza kuangalia. Kwa hiyo ndugu zangu ni walokole, jamani, tuwe na akili timamu. Una swali uliza.
Uliza.
Sio unakaa unabisha tu.
Mwalimu, katika maelezo yako haya kuna jambo sijalielewa.
Yes.
Unaandika pale chini.
Ndio.
Basi itafanyiwa ufafanuzi zaidi upate kuelewa.
Ndio. Yes.
Unajua jambo la msingi sana mtazamaji ni kuweza kukuletea ufafanuzi wa jambo ambalo limekuwa likikupa ukakasi, na ukishalielewa unapaswa basi kufungua ile ufahamu, kumbe iko hivi.
Yeah. Mhm. Yeah.
Basi nadhani itakuondolea ile wasiwasi na vitu vingine kama namna hiyo.
Mhm. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini mtazamaji, tukiwa tunaelekea tamati mwa sehemu hii, na bila shaka unapata elimu ya kutosha zaidi juu ya maswala ya kiroho.
Mm. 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 Yeah, yeah. Mm, mm.
Lakini mwalimu, kuna swali moja ambalo ningependa kuliuliza.
Mm. Ndio. Sawa.
Kuna watu wamekuwa wakihoji sana, ni kwa nini wanasema kwamba
Mm, mm, mm. Mhm. Mm.
Mungu wa nabii mkuu
Mhm. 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 Ndio.
hii inakaje mwalimu? Wanasema kwamba Mungu wa nabii Jodevi.
Mungu wa Jodevi.
Hii inakaaje hii mwalimu?
Ndio.
Na imekuwa ikileta mashaka na maswali kwa watu mbalimbali.
Mm. Mhm. Yes. Kwamba huyo Mungu ni Mungu wa namna gani?
Ni Mungu namna gani? Yeye ana yes.
Ina maana ana Mungu wake? Ndio swali limekuwa likiulizwa.
Ndio, yes, ndio swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kadha wa kadha.
Ndio.
Hebu tueleze mwalimu na mueleze mtazamaji, huyu Mungu ni yupi huyu ambaye wao wanasema kwamba Mungu wa Jodevi?
Yeah. Ndio. Ndio. Na mtu anakaa anauliza hivyo, anasema kwamba mimi nitamwamini tu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, imetosha.
Ndio, ndio.
Inaonekana kama huyu Mungu wa Jodevi ni tofauti na yule Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Ndio.
Lakini ukweli Mungu ni yule yule. Jambo la kwanza, mtu akisema Mungu wa Jodevi, kwanza unatakiwa wewe ujue Mungu unayemwabudu jina lake anaitwa nani. Ndilo jambo la kwanza, Bwana Diof. Ukishajua Mungu unayemwabudu anaitwa nani, sasa tafuta huyu Mungu wa Jodevi anaitwa nani. Ukakuta majina yanatofautiana, hapo ndio uanze kuuliza. Ndio watu wenye busara huwa wanafanya hivyo. Lakini Mungu ukisema tu Mungu, Mungu kuna miungu mingi. Wahindi wanaabudu miungu milioni bilioni, unaambiwa wana miungu bilioni 33 kule kwao. Sijui Wachina na wenyewe wana miungu yao. Ukienda sijui watu gani na wao wana miungu yao. Lakini swali tunakuja kuuliza kwamba je, unaposema Mungu wa Jodevi na wewe unaanza kupinga kwamba mimi simtaki huyo Mungu wa Jodevi. Mtu msomi anaanza kujiuliza kwanza, Mungu wa Jodevi ni nani? Nafikiri nianzie hapo.
Alafu ndipo akishajua ajue, aha, kumbe yule ni huyu nayemwabudu. Sasa naomba nije Mungu wa Jodevi. Kwanza anaitwa nani huyu Mungu? Maana miungu wako wengi, lakini ukiweza kumdefine kwa jina ndio tutajua. Hata Buddha ni Mungu pia, anaaminiwa na watu fulani wanamwabudu. Kule nimekuambia Wahindi kule ng'ombe unakuta ni Mungu kwao, lakini ana jina fulani. Umeona, Wahindi wana Mungu mmoja kule anaitwa Krishna, ni Mungu na wao. Sasa lazima uweze kujiuliza, mtu anapopinga kwamba huyu Mungu wa Jodevi mimi simtaki, lazima ujue ni Mungu wa namna gani. Huyu Mungu wa huyu nabii Jodevi ni Mungu anaitwa Jehova. Sasa kama wewe unamwabudu Mungu mwingine nje na Jehova, huyu Mungu wa Jodevi wewe hakuhusu wala sio wa kwako. Isipokuwa sasa tunakuja Mungu Jehova ndilo jina lake, ila mbele kulikuwa kunaonekana ambapo kukiwa na shida fulani ndio Mungu anaongeza jina mbele, ndio utasikia Jehova Nisi. Kwa wakati huu kulikuwa na vita huu, kwa hiyo ikabidi sasa Mungu aje kwao atokee ajitambulishe, jamani, mimi sasa kwenu mimi naitwa Mungu Jehova Nisi. Yaani Jehova Nisi, Mungu bendera ya ushindi wangu. It means kulikuwa na vita. Lakini jina lake Jehova huwa halibadilikagi. Ila linabadilika kutokana na nini? Na nyakati zilizoko. Wakati wa Gideon kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 7, akaja akajitambulisha akasema mimi naitwa Mungu Jehova Shalom. Shalom manake amani. Na kama amani manake ukumbuke wakati huo kulikuwa na vurugu, wa Midiani wamewakalia Waisraeli. Kwa hiyo sasa ili mimi niweze kutenda kazi na nyinyi, lazima mniite Mungu Jehova Shalom. Mkiniita tu hivyo Jehova Shalom, Mungu wa amani, mimi natokea pale naleta amani.
Mungu wa amani.
Kwa hiyo ndivyo inavyokaa. Sasa kuna majina mengi, majina ya Mungu yale ukiangalia Jehova Shalom, Jehova Nisi, Adonai, Elohim, yani majina yako mengi ambayo tukianza kuyaangalia hapa itakuwa sio nini, labda tutaandaa kipindi kingine tuweze kujua kwamba huyu Mungu ni Mungu wa namna gani.
Ndio. Na mimi nilikuwa natamani siku moja kabisa uweze kufafanua hayo majina hayo.
Kwa hiyo yeah. Ndio, ndio.
Jehova Nisi, Jehova Shagi, inakaaje mwalimu?
Ndio.
Tutatafuta siku nyingine tuweze kufafanua swala hilo.
Na haya majina mimi nitayafafanua vizuri, alafu ndipo utakapoelewa. Maana mtu anaposema Mungu wa Jodevi, na kwa nini aseme Mungu wa Jodevi? Ni kwa sababu kumbe kulikuwa na Mungu wa Juma, lakini Mungu wa Juma hakuweza kunisaidia. Kulikuwa na Mungu wa Abdala ambaye simjui ni nani, hakuweza kunisaidia.
Sasa.
Lakini nilipokuja mbele ya mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii mkuu Jodevi au whatever, au mtumishi mwingine yeyote, kwa sababu hapo unajua tunaongelea masuala ya ufalme wa Mungu. Maana mtu mwingine akaa mnakaa mnampigia promo nabii. No, sio nabii tunampigia promo. Anayepata faida ni Mungu, sio nabii. Kwa sababu hapa tupo kwenye ufalme wa Mungu. Mimi mwaga nataja tu, wewe si unanijua bwana. Mimi wanataja watumishi wako kibao, wakina Bishop Gwajima, Bishop Kakobe, wakina Mwingira, na wengine wengi, wapo wengi tu, taja unavyoweza, hata wa kwako mchungaji wako pia naye ni mtumishi wa Mungu pia. Lakini mimi sasa naanza hapa kwamba ninapokuja kwa Mungu wa Jodevi ndio naona aliniponya. Sasa aha, ni Mungu wa mtu yule. Unaona kuna mtu mmoja aliponywa kwenye Biblia, alafu akawa anamwambia nani amekuponya? Akasema ni Mungu wa mtu yule, yani anamuongelea Yesu. It means Mungu wa Yesu Kristo huyu ambaye ndio Baba wa mbinguni, huyu ndio mwenyewe huyu. Kwa hiyo kabla haujaanza kukataa kwamba mimi simtaki Mungu wa Jodevi, lazima ujue kwanza jina lake anaitwa nani. Na wewe Mungu naye muabudu ana jina. Hatumwabudu Mungu tu hivyo hivyo. Mungu ni cheo, lakini Mungu yupi unamwabudu? Kama urais ilivyo cheo, lakini ni rais yupi ambaye ni rais wako? Ni Obama, ni Trump, ni Magufuli, ni Kenyatta, ni nani? Lakini ukisema tu rais, alafu akaja mwingine akasema mimi rais wangu, akasema mimi siamini katika, lazima uweze kujua kwanza ni nani. Tunapoangalia Mungu wa Jodevi, jina lake ni nani? Ukiweza kujua sasa, ujiulize wewe, je, wa kwako jina lake ni hilo kweli? Kama ni Mungu Jehova, basi ndio huyo huyo Mungu wa Jodevi, sio Mungu mwingine. Maanake ndicho tunachokiongea sasa. Kama mtu akisema watu mnapotea, kama tunaenda kwa Jehova tunapotea, Basi wewe wacha tu tupotee, wewe enda unakoenda unakona wewe kuko sawa.
Sasa mtazamaji, bila shaka umepata kufahamu zaidi na zaidi kwa kile ambacho Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, kwa kile ambacho amekifafanua zaidi juu ya kile ambacho kilikuwa kinakupa utata utata.
Yeah.
Kwa hiyo basi na zaidi na zaidi utaendelea kupata mambo mbalimbali, ufafanuzi zaidi na zaidi juu ya kile ambacho kinakutatiza. Sisi tuseme hatuna la ziada kwa wakati huu. Tukutakia wakati mwema, na pia tutakuja katika kipindi kingine kijacho. Mengi sana tutakuwa tukiyafafanua. Mwalimu hapa atakuwa akifafanua mambo mbalimbali.
Na yale majina ya Mungu yale nitayafafanua yalikuwa na maana gani kwa wakati gani.
Na yale majina ya Mungu yale. Kwa wakati gani Jehova?
Lakini Mungu jina lake ni Jehova. Lakini mbele likiongezeka, ukiambiwa Jehova Adonai lina maana.
Ina maana.
Ukiambiwa Jehova Nisi lina maana. Ukiambiwa Jehova Elohim lina maana hilo mbele, kutokana na wakati.
Na wakati.
Ndiyo.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Basi mtazamaji, mimi naitwa Deogratias Festo Diofo, nikutakia wakati mwema na endelea kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali kupitia akaunti ya YouTube hii IBM. Uwe na wakati mwema sasa.